Kupanda ni kanuni ya Mungu. Kupanda ni kanuni ya Mungu. Sema kupanda ni kanuni ya Mungu. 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 Na kanuni ya kupanda alianza Mungu mwenyewe na ni mpango wa Mungu. Kupanda ni kanuni ya Mungu na kanuni ya kupanda alianza Mungu mwenyewe na ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kuelewa haya ninayokufundisha au Mungu anatufundisha kupitia neno lake. Ndio maana hata sisi tumeokolewa kupitia lile neno tulipohubiriwa. Neno la Mungu ni mbegu. Neno la Mungu ulipolisikia likaota ndani ya moyo wako, ulipolisikia ukaliamini, likaota, imani yako ikazaliwa kupitia mbegu ya neno la Mungu. Imani yako ikazaliwa kupitia mbegu ya neno la Mungu. Kwa hiyo imani ya Mkristo, imani yako imetokana na mbegu ya neno la Mungu. Ambaye mbegu hii ya neno la Mungu ambaye tulijifunza kwamba Yesu Kristo mwenyewe, Biblia inasema kwamba chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa hubaki hiyo hiyo, lakini ikifa, yani ikifa, imezikwa, imepandwa, husababisha yote na ikasababisha mazao mengi yakatokea. Na tukasoma kwamba katika Yohana 3:16, Yohana 3:16 mstari wa Yohana 3:16 hadi 18 anazungumza Mungu alivyomtoa mwana pekee ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo katika kumtoa manake Mungu alimtoa mbegu hii. Mbegu hii Mungu aliitoa akaipanda. Mbegu hii Mungu aliitoa akaipanda, ikasababisha mazao mengi yakatokea. Kwa hiyo kanuni ya kupanda alianzisha Mungu mwenyewe. Kwa hiyo na mwanadamu wa aina yoyote katika chochote kile ambacho kinaendelea kuzaliwa na kinaendelea kuongezeka, huwa ni sharti mwanadamu azingatie kanuni hii ya Mungu. Haleluya. Neno la Mungu linazungumza kama tulivyosema katika Yohana 12 mstari wa 24 kwamba amini amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi kafa, hukaa katika hali hiyo peke yake, baki katika hali hiyo peke yake, bali kifa hutoa mazao mengi. Kanuni ya kupanda. Kwa hiyo kile kinachopandwa huwa kinasababisha wingi, kinasababisha kitu kingi kitokee, kinasababisha vitu vingi vizaliwe, vitu vingi vitokee. Lakini kama hakijapandwa, hicho kilicho kimoja kilicho bora kinabaki hali hiyo hiyo. Lakini ili kiongezeke, huwa lazima kiingie kwenye process ya kupandwa. Haleluya. Kwa tunazungumzia kanuni ya kupanda. Haleluya. Tunazungumzia kanuni ya panda. Na tunapozungumzia kanuni ya kupanda, tunazungumzia kanuni ya mtu kuchukua hatua kufanya kazi, kitendo kitakachofanyika ili kisababishe faida kwa mtu. Kwa hiyo tunapozungumzia kupanda, mtu atachukua hatua kupanda, mtu atachukua hatua kufanya kazi. Haleluya. Mtu atachukua hatua kufanya kazi ili kitu kingi kitokee, ili wingi utokee, ili kuinuliwa kutokee, ili mafanikio makubwa yatokee. Haleluya. Mungu anapokuelekeza kanuni ya kupanda, maana yake anakuambia chukua hatua, fanya kazi. Chukua hatua, tenda hiki. Kwa unapoambiwa chukua hatua, tenda hiki, chukua hatua, fanya kazi, kwa hiyo unaelekezwa katika ubora wa maisha yako, unaelekezwa katika mafanikio ya maisha yako, unaelekezwa katika kuinuliwa katika maisha yako. Mungu yeye hutembea katika kanuni. Kwa hiyo kama umeokoka, usifundishwe, hutaelewa kutembea katika kanuni, lakini ukifundishwa utajua namna kutembea katika kanuni. Yesu asifiwe. Tukasoma ujumbe huu pia. Kuna kijana wetu mtoto wa Ibrahimu anaitwa Isaka. Isaka, maandiko yanatufundisha wakati wa njaa akatoka katika nchi yake, wakati kuna njaa akataka kuelekea Misri. Akamwambia, usiende Misri, na kuelekeza uende katika nchi nyingine, mahali pengine. Akaelekezwa nenda Gerari, nchi ya Wafilisti. Alipoagizwa nenda Gerari, nchi ya Wafilisti, akaondoka kuelekea Gerari. Alipofika akiwa na uhitaji wa chakula, akiwa na uhitaji wa njaa, njaa inamuuma inamsumbua, lakini sasa akaenda katika nchi hiyo Ya Gerari. Alipofika, neno la Mungu linatufundisha kwamba akapokelewa vizuri na mke wake. Alipopokelewa sasa, walipofika hapo sasa, akawa hawana chakula, wakaanza kusaidiwa chakula. Walipoanza kusaidiwa chakula, ufunuo ukamwendea Isaka, kwa sababu alikuwa anajua, akaja kwamba nimekuja hapa, niko katika hali ya njaa, na sasa mvua zinanyesha, nisipochukua hatua ya kulima, nisipochukua hatua ya kupanda, mwakani nitakuwa mtu tena wa kuomba tena chakula, mtu wa njaa. Kwa hiyo neno la Mungu linafundisha alipopewa ule msaada wa mbegu, chakula, kama ni debe la mahindi, gunia la mahindi, na hisi ilikuwa ni kitu kikubwa na hisi labda ilikuwa ni gunia au magunia, akapewa chakula, lakini yeye akasema hapana, mimi nachukua hatua kupanda. Ndipo neno la Mungu akasema kwamba Isaka akachukua hatua akapanda mbegu. Isaka akachukua hatua akapanda mbegu. Mwanzo 26. Nataka kuzungumza hatua hii ya kanuni ya kupanda, kanuni ya kupanda. Nataka tuzungumze kanuni hii ya kupanda uweze kuelewa vizuri. Kanuni ya kupanda, kanuni ya kupanda, kanuni ya kupanda, kanuni ya kupanda katika Mwanzo 26 ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 17 anasema hivi: Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi, akastawi, hata akawa mkuu sana. Akawa na mali, akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hawa Wafilisti wakamhusudu, wakamwonea wivu, na vile visima vyote walivyovichimba watumwa wa baba yake siku ya Ibrahimu, siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza na vifusi. Asema Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Nataka nikwambie kwamba huyu kijana Ibrahimu, Isaka, kitu kilichomfanya akabarikiwa akawa mtu mkuu na akawa mtu mkuu sana, mpaka hata akatajirika, akawa na wafanyakazi watumwa, akawa na watu ambaye wanamsaidia, mpaka watu wakamhusudu, wakamwonea wivu kwa mafanikio yake. Kitu kilichomsaidia, alitembea katika kanuni ya kupanda. Haleluya! Kanuni ya kupanda. Tunasema kwamba tunapozungumza kupanda, tunazungumza tendo ambalo mtu anachukua hatua kufanya kazi. Kwa hiyo huwezi kuwa mtu mkuu kama hujaingia kwenye kanuni ya kupanda, hujachukua hatua, kutumia muda wako vizuri kufanya kazi, kutumia muda wako vizuri kufanya kazi. Haleluya! Kutumia muda wako kupanda, kutumia muda wako kufanya kazi ili ufanikishe mambo yako, inuliwe mambo yako, kamilishe mipango yako, ufikie hatima yako nzuri. Haleluya! Kwa hiyo huyu kijana akatumia kanuni hii ya kupanda, na alipotumia kanuni ya kupanda, Mungu akamsaidia. Aliingia katika Gerari akiwa na uhitaji, akiwa na uma njaa, akiwa na uhitaji wa njaa, akiwa na uhitaji, hana chakula. Lakini alipotumia kanuni hii ya kupanda, mbegu alizopata ilimsaidia kijana huyu Isaka kuibuka kuwa mtu mmoja mbarikiwa, kuwa mtu mkuu. Sio mtu mkuu tu, Biblia ikasema akawa mtu mkuu sana, mpaka akawa na watumwa, yani wafanyakazi. Kwa hiyo inakuja kwamba mwanadamu akielewa kanuni ya kupanda, akielewa kanuni ya kufanya kazi, anaweza akatoka mahali popote anaweza akajikwamua yeye mwenyewe. Unajua, wakati mwingine tumeona kama hatuwezi. Unajiona uko katika hali ya njaa leo, unajiona uko katika hali ya uhitaji mkubwa leo, unajiona uko katika hali ya unyonge leo, unajiona kama huwezi, lakini nataka ujue kwamba kuna kanuni ambayo imesababisha wengi kutoka. Haleluya! Kuna kanuni ambayo imesababisha wengi kutoka. Kuna kanuni hii ya kupanda iliyosababisha wengi kutoka, wengi kutoka. Haleluya!
Kwa hiyo ninaendelea kukufundisha kwamba kulingana na ukubwa wa maono yako, kulingana na ukubwa wa uhitaji wako, kulingana na jinsi unavyohitaji ufanye au ufikie kiwango fulani, ni muhimu sana uweze kujifunza neno la Mungu na uweze kuelewa. Tunapopata neema ya kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, nini kinachotokea? Tunapopata neema hii, tunapoingia ndani ya ufalme wa Mungu katika Yesu Kristo Bwana, tukiingia ndani ya ufalme wa Mungu tunafundishwa neno. Unapofundishwa neno, unapata nafasi ya kujua, kupata maarifa ya Mungu. Haleluya. Unapookoka au unapopata maarifa, unapopata neema kumjua Mungu katika Yesu Kristo Bwana, umeshaingia ndani ya ufalme wa Mungu, unajifunza. Tunapojifunza hili neno, unapata maarifa. Unapopata maarifa, unapata pia mafunuo yanayotembea na mafundisho kupitia neno la Mungu. Haleluya. Yaani zamani ulikuwa hujitambui, lakini tunapokufundisha ufahamu wako unafunguliwa, unajitambua, unapata maarifa, unapata mafunuo. Unapopata maarifa, unapopata mafunuo, kuna kitu kingine kinatokea mbele yako. Kitu kingine ambacho kinatokea mbele yako ni kitu gani? Kitu kinachotokea mbele yako, unaanza kujua mbinu. Unajua katika dunia hii tunafanikisha mambo katika mbinu. Vita inayotujia au tunayekabiliana na vita kila siku, changamoto za kila siku, tunahitaji tutumie mbinu katika kukabiliana nazo. Kwa hiyo katika mafundisho ya kiroho yanakujengea uwezo, yanakupa mbinu za kiroho, yanakupa mbinu katika kazi zako, yanakupa mbinu katika masomo yako, yanakupa mbinu katika chochote unacho kifanya. Haleluya. Alafu mafundisho ya kiroho yanakupa pia kujua kutumia kanuni za kiroho, kujua kutumia kanuni za kiroho. Sio tu katika kujifunza mambo ya Mungu utabaki unaomba tu. Kuna kuomba na kuna kanuni zingine ambazo natakiwa kuzitumia. Haleluya. Kuna kanuni, kuna mbinu. Kwa mfano tunapozungumzia mbinu, uko katika uhitaji, uko katika vita, changamoto, Biblia inakwambia utumie mbinu hii, utamke neno, usiogope. Amekwambia mbinu ambayo unatakiwa utumie unapokuwa kwenye vita, changamoto au katika uhitaji namna yote, unaagizwa neno ambalo linasimama kila siku na liko katika maandiko matakatifu kila siku. Kuna neno usiogope. Neno la Mungu linakwambia usiogope. Wewe sasa inatakiwa utamke na moyo wako, jitie nguvu na utamke kwamba sitaogopa, Mungu yuko pamoja nami na amesema usiogope, sitakuacha wala sitakupungukia. Sasa mtu aliyefundishwa atajua kutumia mbinu hii, lakini asiyejua mafundisho akaelewa, akikutana tu na changamoto inataka kumzidi, anaanza kutangaza nakufa, Yesu wangu, mama yangu, baba yangu. Anaanza kutamka vitu katika hali ya kuchanganyikiwa. Na adui akikuona huko katika hali ya kuchanganyikiwa, anasema hapa tayari nimeshampata, nimeshamshinda. Kwa hiyo wakati mwingine hata kama uko katika uhitaji wa namna fulani, usipende kujitangaza sana kwamba una shida. Usipende, ndio maana anasema aliye dhaifu, mbinu ya kiroho. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Kwa hiyo hapo umefundishwa mbinu ya kiroho ikusaidie. Lakini kama wewe hujaelewa vitu kama hivi, unaweza ukaanza kusema yani hapa, yani leo mpaka haijafika leo, sasa hivi ni saa 6. Yani kama haijafika jioni sijapata mtu akoza kunisaidia, hapa ndo mwisho wa dunia. Hapa ndo mwisho. Kwa hiyo unaanza kujitangazia vitu ambavyo vyenye kuleta athari katika maisha yako. Kuna vitu vingine hata sio kuongea, inabidi ujitie nguvu wewe mwenyewe. Maandiko yanakuambia jitie nguvu katika Bwana. Unayaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu, yuko ndani yako anayekutia nguvu. Sasa haya tunayokufundisha, neno la Mungu ile ambayo tunafundisha linakupa mbinu. Haleluya. Linakupa mbinu, hatua gani uchukue unapokabiliana na mambo fulani, hatua gani uchukue unapokabiliana na vita fulani, hatua gani uchukue unapokabiliana na upungufu fulani. Haleluya. Hatua gani uchukue unapotaka kwenda katika viwango vya juu zaidi. Amen. Amen. Lakini sasa unakuta mtu mmoja unakuta amelalia tu, amekalia kuomba tu. Kuomba sawa, maombi ni muhimu na tunahitaji kuomba, lakini kuna mbinu ambazo tunazipata katika maandiko ambazo Mkristo anaweza kuyatumia, mwanadamu anaweza kutumia ili aweze kutoka.
Haleluya. Umefundishwa, umekuwa na maarifa, umeshajitambua. Maisha kama haya nikienda nayo, mwisho wangu utakuwa sio mzuri. Na Mungu amekutangazia pia, anayetegemea mwanadamu amelaaniwa, atafananishwa kama fukara, tena akiwa nyikani huko, atatazama kila upande asione jema litakapo tokea. Kwa hiyo sasa, kama ndo nategemea bibi na babu na shangazi na wajomba na majirani, maisha kutegemea msaada kwa watu wengine sio maisha. Amezungumza hivi katika Yeremia 17 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka mstari wa 7, 8, anazungumza anayebarikiwa, mtu ambaye atabarikiwa ni mtu anayemtegemea Bwana, ambaye atamfanya Bwana tumaini lake, atafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji, ambaye utaendelea kustawi na utazaa matunda kwa wakati wake. Kwa hiyo nafundishwa, katika kufundishwa unajua, katika kutegemea wanadamu ninaweza kuja kuangukia mahali pabaya. Kwa hiyo utashtuka, utaanza kuona umuhimu wa kujitoa, kusimamia majukumu yako, kufanya kazi ili kusaidie. Haleluya. Lazima hapa Mungu anisaidie kitu cha kufanya. Lazima hapa Mungu anisaidie kitu cha kufanya. Kama sitakuwa na kitu cha kufanya, nitakuwa na uzee mbaya. Kama sitakuwa na kitu cha kufanya, nitakuwa na ubibi mbaya. Kama sitakuwa na kitu cha kufanya, mwisho wangu utakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo nashtuka, ili genge ambaye natembea nao, hii company ambaye natembea nao, ama rafiki ambaye natembea nao, ama rafiki ambaye nakuwa nao, ama genge ya kila siku nikienda nayo haya, mwisho wangu utakuwa sio mzuri. Ndio maana akakuagiza pia usiketi barazani pa wenye mizaha. Kila siku nakuta wao unazungumza tu mambo ya kushindwa, hali mbaya, hali mbaya, hali mbaya, hali. Kwa hiyo ukiendelea kuimba hali mbaya, ndivyo unavyopanda hali mbaya kila siku. Hali mbaya uliyosema jana imekuwa hali mbaya zaidi leo. Hali mbaya leo kasema leo, kesho hali mbaya zaidi. Hali mbaya utakayosema kesho inakuwa kesho kutwa mbaya zaidi. Hali mbaya uliyosema wiki ijayo hali mbaya zaidi. Hali mbaya uliyosema mwezi huu, mwezi ujao hali mbaya zaidi. Sasa ili utoke, ndio nakwambia hapa kuna namna ambavyo unatakiwa uelekeze muda wako upande ukusaidie. Haleluya. Uelekeze nguvu zako, akili zako, uzipande katika nini cha kufanya ili uweze kusaidika.